Uislamu uliasisiwa na Waroma? Bwana Massawe naye alizungumza mada hii kwa mtizamo wa Kisabato, lakini tusisahau kwamba Wasabato mgomvi wao mkubwa ni Mkatoliki, kwa sababu Wasabato humuona Papa kama ndiye mpinga Kristo, anarudi na huyu Hadija hakuwahi kuwa Mkristo. Kama kuna watu wanataka kumfanya Hadija awe Mkristo, hii ni propaganda. Hadija hajawahi kuwa Mkristo wala historia hiyo haipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa wasomi wa Kiyahudi na makuhani walitarajia watu watatu, mtu wa kwanza Kristo. Kwa hiyo Waroma katika matarajio yao na Wayahudi katika matarajio yao katika unabii na ukuhani, maana makuhani nao walitumwa na Mafarisayo walijua atakuja watu watatu, atakuja Kristo, atakuja Eliya, atakuja nabii yule. Sisi tunasema nabii yule Muhammad.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa na Sheikh Abubakar Kada tukiendelea na mada yetu ya je, Uislamu umetengenezwa na dola ya Warumi au umetengenezwa na Waroma ni Wakatoliki? Hii kipindi tulishakifanya mara kwanza na Jeff Massawe na vile vile tulikuja kufanya hapa na Mwalimu Abubakar Kada, na leo tunaendelea tena, itakuwa ni kama sehemu ya pili, kwa sababu kumekuwa na maswali haya kwamba kwenye Uislamu kuna mkono wa Warumi, kuna mkono wa Waroma ambao wao waliingiza mafundisho yao mle na vitu vingi waliviandaa wao, yani ni kwamba Uislamu umetengenezwa na Warumi. Tulifanya mara ya kwanza na mara ya pili, leo tena tunaendelea. Mwalimu bwana, karibu sana, wasalimie watu, tuingie kwenye mada.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwanza nimshukuru ndugu yangu kwa kuweza kuja tena kunitembelea katika siku ya leo, tukiendelea na mada hii ya kuzungumzia maswala haya kwamba je, Uislamu uliasisiwa na Waroma?
Sawa sawa.
Sasa hili ni jambo ambalo tulijadili, lakini vile vile tunataka tuendelee katika sehemu nyingine tena.
Ndio.
Na bila shaka ndugu yangu naye pia Bwana Massawe naye alizungumza mada hii kwa mtizamo wa Kisabato.
Sawa sawa.
Maana Sabato wanao na mtizamo wao.
Okay.
Lakini tusisahau kwamba Wasabato mgomvi wao mkubwa ni Mkatoliki.
Okay.
Kwa sababu Wasabato humuona Papa kama mpinzani na ndiye mpinga Kristo.
Ndio.
Lakini kimsingi mpinga Kristo atakuwa ni Myahudi halisi.
Okay.
Ndio maana hata katika ile Timotheo Paulo anasema atafunuliwa yule mtu asi. Mtu anayeasi na maana alikuwa kwenye system baadaye akaasi, lakini ambaye ataketi katika nyumba ya Mungu na kujiita na kujifunua kwamba yeye mwenyewe kuwa ni Mungu. Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba sisi tunasema kwamba Wakatoliki walikuwa superpower.
Sawa sawa.
Walikuwa superpower na waliwahi kutawala huko Ulaya, lakini Wakatoliki kanisa kama kanisa lilikuwa linaegemea kwenye dola zingine.
Okay.
Sio kwamba Papa alikuwa na majeshi makubwa sana, hapana. Papa alikuwa na ushawishi.
Okay.
Kwa sababu kipindi hicho bado nchi nyingi za Ulaya za Kikristo, za Kikatoliki, walikuwa wanamheshimu Papa kama kiongozi wa kidini.
Okay.
Lakini yeye mwenyewe si kwamba alikuwa na mabavu na nguvu. Kwa maana hiyo sasa tuseme hivi, Ukatoliki wenyewe umegawanyika sehemu mbili.
Okay.
Kuna ule Ukatoliki kwa maana ya dini ambayo inatumia canon law, sheria za kanisa ambazo zinatawala Vatican.
Ndio.
Ile eneo la Vatican, kwa sababu eneo la Vatican ni sawa na viwanja vinne vya mpira.
Sawa sawa.
Lakini hiyo nayo ni nchi ambayo inatawaliwa na maaskofu na mapadhiri.
Okay.
Hawazidi watu kama 5,000 hawafiki.
Okay.
Hao ndio raia wa nchi wanaitwa Vatican kiutawala, na ni wanachama pia wa Umoja wa Ulaya, European Union.
Union.
Wao hawa ni wanachama. Lakini ukizungumzia historia yao hapo nyuma, Wakatoliki wao walitawala kipindi fulani cha giza kama takriban miaka 1000 mpaka ilipotokea mapinduzi ya Ufaransa ambayo inaitwa French Revolution, ndio Papa akaweza kuangushwa katika madaraka.
Okay.
Baadaye sasa wakati wa Mussolini, ndio ndugu yangu alikuwa anazungumza, wakati wa ufashisti wa Mussolini, Mussolini akarudisha upapa.
Okay.
Maana wakati wa Napoleon Bonaparte na wenzake kutoka Ufaransa walikomesha utawala wa kanisa. Kwa hiyo upapa ulikuwepo tu kama puppet wa madola makubwa ya nchi za Ulaya, lakini baadaye sasa Ukatoliki ukarejeshwa pale Vatican mwaka 1929 Na ukawa sasa unaenziwa na kuendelezwa baada ya vita vya kwanza vya dunia na kuendelea, na tunaona kwamba hata wakina Hitler walikuwa ni Wakatoliki.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Wakatoliki eneo lao hasa kubwa ni eneo la Ulaya.
Okay.
Na ndiko sehemu ambapo walijikita tangia muda mrefu wakifanya mipango yao ya kijasusi na kiutawala. Sasa kimsingi tuseme wanaposema Wakatoliki wamemtengeneza Mtume Muhammad au wanaitwa Jesuit.
Ndiyo.
Kwanza tuelewe vizuri kwamba huyu Muhammad huyu ambaye leo watu wanasema kwamba ametengenezwa na hawa Jesuit, Muhammad tangia akiwa mdogo kabisa alikuwa si mtu wa kawaida. Kwa sababu si jambo la kawaida mtu kuanzisha itikadi ya dini kama ya Kiislamu, atunge sheria zote yeye, yeye ndo mwanasiasa yeye, yeye ndo mwanadiplomasia yeye, yeye ndo mkuu wa majeshi yeye, na Uislamu ulivyokuwa kama dola kuweka magavana kila kitu, si mtu wa kawaida huyu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama ingekuwa kwa mazingira ya kawaida tu kwamba huyu mtu labda alikuwa amesoma, alikuwa ni zaidi ya profesa.
Okay.
Kwa lazima watu wakubali kwamba Muhammad alikuwa ni genius, si wa kawaida.
Sawa sawa.
Na historia yake iko wazi, amekulia Maka, amelelewa pale.
Ndiyo.
Hakwenda shule za kawaida.
Okay.
Aliwezaje kuyafanya mambo yote makubwa kiasi kama hichi? Ili ni swala ambalo linataka utaalamu wa hali ya juu, na ameishi pale pale, hakuwahi kwenda Maka isipokuwa alipofikisha nje ya Maka, alipofikisha miaka 25 alipoanza kuwa mfanyabiashara.
Okay.
Bosi wake alikuwa Bi Hadija. Akawa anakwenda maeneo ya Syria, anafanya biashara, anarudi. Na huyu Hadija hakuwahi kuwa Mkristo.
Okay.
Kama kuna watu wanataka kumfanya Hadija awe Mkristo, hii ni propaganda. Hadija hajawahi kuwa Mkristo wala historia hiyo haipo.
Okay.
Na maana husikia mimi watu husema kwamba Hadija alikuwa Mkatoliki. Hakuna biashara kama hiyo, si kweli.
Okay.
Na historia ya Kiislamu iko wazi, aliyekuwa Mkatoliki ni Waraka bin Naufal. Naufal huyo ndiye alikuwa Mkatoliki.
Okay.
Si Bi Hadija kama wanavyotaka kutuambia ndugu zetu wa Sabato ambao wanataka kujenga hoja hii. Kwa hiyo niseme hivi, Wayahudi walipata mitihani mingi sana.
Ndio.
Walipata mitihani mingi kuanzia kipindi hicho cha mwaka 700 walipigwa. Ikaja kipindi mwaka 586 wakapigwa na Wababiloni. Ikaja mwaka 331 wakati wa Alexander the Great Mgiriki wakapigwa. Ikaja utawala wa Roma, Wayahudi wakapigwa na ndio wakatimuliwa wakawa hawana nchi.
Okay.
Ikaenda mpaka mwaka 134 AD Wayahudi wakawa wamefukuzwa rasmi Israeli wakati wa Bar Kokhba, wakaenda maeneo ya Ulaya wakawa hawana utawala mwingine. Lakini kipindi hicho utawala uliopo ni wa Roman Empire. Roman Empire ndio inatawala kama dola. Na lazima tujue kwamba Warumi kwa sababu walitawala muda mrefu ndani ya Israeli na walisoma historia zao. Kama ukisoma kisa cha mamajusi wa mashariki walipofika kwa Herode, Herode aliwaita akawauliza kwamba nyie, kwani kwa imani yenu makuhani Masia anatoka wapi?
Okay.
Wale makuhani wa Kiyahudi wakafungua kama huyu atazaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, maana imeandikwa katika ile Mathayo sura ya 2 aya 6, na Bethlehem katika nchi ya Yuda mdogo kamwe, kwa kuwa kutoka kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Okay.
Kwa hiyo Warumi si kwamba walikuwa hawamjui Yesu, walikuwa wanamjua tangia anazaliwa, wanamjua kwamba huyu atakuja kuwa mtu mkubwa tangia wakati ule wa mamajusi. Sasa sisi tunapozungumzia swala la Muhammad, ningependa nitoe aya moja kwanza ili nijenge hoja kwanza kabla ya kuendelea na vipengele vinavyofuata. Kwa tumeona Wayahudi hawa wamepata shida sana na misukosuko. Na mimi nasema na kwa sababu ya kutanguliza utangulizi huu, nataka nimuonyeshe ndugu yangu kwamba ulimwengu huu sasa hivi uko chini ya Wayahudi, sio Wakatoliki.
Okay.
Hawa Jesuit wenyewe wako chini ya Muisraeli. Ni kitu ambacho hakieleweki, kwa sababu leo ukisema kwamba eti Jesuit ni shirika ambalo lina mtandao mkubwa, Jesuit haliwezi likaizidi Mossad.
Okay.
Na kwa taarifa labda elewe, Wayahudi tangia Ulaya huko walikuwa na hii Mossad ilikuwa inafanya kazi hata kabla hawajawa na nchi.
Okay.
Kwa sababu hata hii Mossad ina definition nyingi. Lakini moja ya tafsiri zao zingine, ile Mossad ile M maana yake ni Musa.
Okay.
Ile S maana yake ni Suleimani au Solomon. Ile D ya mwisho maana yake Daudi.
Okay.
Kwa hiyo iliundwa, ilikuwa inafanya kazi muda mrefu sana. Na ilikuwa na mipango ya ujasusi wa kidola ili kwenda kusimamisha Israeli.
Na mipango ya muda mrefu ambayo ilikuwa imepangwa. Sasa ukituambia Wajesuiti wapo, na nitakusomea leo hapa uwaone jinsi Wayahudi wanavyozungumzia Jesuiti na jinsi ambavyo wameipiga pini. Haina nguvu kubwa kabisa za kuweza kufanya kazi ambayo inatakiwa. Nataka unisomee katika Yohana 1:19. Hapa nazungumzia matarajio wa Wayahudi juu ya manabii watatu ambao Wayahudi walikuwa wanategemea kwamba hawa wangelikuja katika nchi ya Israeli.
Yohana 1:19.
Yohana
anasema wakamuuliza, ni nini basi u Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la.
Kwa hiyo Wayahudi walitegemea manabii watatu.
Okay.
Nabii wa kwanza Kristo. Ndio maana walimuuliza Yohana.
Okay.
Walituma watu kwenda kwa Yohana kumuuliza. Ukianzia ya 18 hapo, anzia 18.
Sawa, anasema hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe unani?
Subiri kwanza. Wayahudi walituma watu wa aina mbili, makuhani na Walawi.
Ndiyo.
Walawi ni watu wa Taurati, yani wasomi.
Ndiyo.
Makuhani wamebobea.
Okay.
Ni watu ambao wanamwendea Yesu, sio Wayahudi mbugira mbugira, hapana.
Okay.
Hawa ni Walawi, walimu wa sheria, na makuhani ndio wale wanafanya kazi ya ukuhani ndani ya Yerusalemu.
Okay.
Wasomi waliobobea katika elimu ya Kiyahudi na unabii wa Kiyahudi wamemfuata Yohana Mbatizaji ili wamuulize yeye ni nani.
Okay.
Endelea.
Naye alikiri wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Yohana akakataa kwamba yeye sio Kristo, yani sio Yesu, sio Masihi.
Okay.
Akakiri kwamba yeye sio Kristo.
Wakamuuliza, ni nini basi u Elia wewe? Akasema mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu la.
Walimuuliza watu watatu. Mtu wa kwanza ni Kristo, ambayo haina shaka kwamba huyu ni Yesu.
Ndiyo.
Yesu ndo Masihi. Hata Qur'an imesema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihi, Masihi ni Yesu.
Okay.
Lakini mtu wa pili ni Elia. Yohana anasema, Yesu anasema katika Mathayo 11:16 kwamba Yohana Mbatizaji ndiye Elia, mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo tumepata watu wawili, tumempata Kristo ambaye ni Yesu, tumempata Elia ambaye ni Yohana Mbatizaji. Lakini wanauliza, wewe ni nabii yule?
Okay.
Nabii yule nani? Kwa hiyo kwa mujibu wa wasomi wa Kiyahudi na makuhani walitarajia watu watatu. Mtu wa kwanza Kristo ambaye tushampata ni Yesu, mtu wa pili ni Elia ambaye Yesu anasema Yohana Mbatizaji ndio Elia.
Okay. Okay.
Alishakuja na wakamchinja, wakamtenda waliomtenda. Mtu wa tatu nabii yule. Sasa ndio nataka ndugu yangu ajibu, mwenye kuweza kujibu aje ajibu. Nabii yule nani?
Okay.
Kwa hiyo Waroma katika matarajio yao na Wayahudi katika matarajio yao katika unabii na ukuhani, maana makuhani nao walitumwa na Mafarisayo walijua atakuja watu watatu.
Okay.
Atakuja Kristo, atakuja Elia, atakuja nabii yule. Sisi tunasema nabii yule Muhammad.
Okay.
Kwa sababu utabiri mwingi unaonyesha hilo. Sasa haiwezekani leo uje utuambie kwamba eti Muhammad ametengenezwa na nani? Na Warumi ambao ni Wajesuiti. Tunasoma historia, mtume wakati yuko Taifu akiwa mdogo analelewa kwa Bi Halima Tusaadia, ana miaka 5 tu. Acha kabla ya mapadri, watu wa kwanza kumkabili mtume na kuona huyu si mtu wa kawaida ni wa Ethiopia.
Okay.
Wafanyabiashara wa Kiethiopia walipita maeneo ya Taifu wakamuona Muhammad akiwa mdogo, wakataka kumchukua kwa nguvu. Ukatokea mgogoro baina ya wanakijiji na watu wengine, wakasema hamwezi kumchukua mtoto, ana miaka 5. Wale wakasema huyu mtoto ana alama na huyu tunampeleka kwa mfalme wetu kwa sababu huyu atakuwa mtu mkubwa. Hawa ni wa Ethiopia. Hapo hamna Bahira bado, maana Bahira amemjua Muhammad ana miaka 12.
Okay.
Wa Ethiopia tayari Muhammad ana miaka 6, wanasema huyu atakuwa mtu mkubwa, tunampeleka Ethiopia, ikashindikana.
Okay.
Kwa hiyo Muhammad, yani nature, alivyozaliwa hakuwa ni mtu wa kawaida. Sasa leo ukija kusema eti Yesu tu walimpatia Mtume Muhammad, si kweli, kwa sababu kwanza Wakatoliki hawakuwa na kanisa Maka.
Okay.
Wala monastery ambayo ni sehemu za kitawa za Kikristo.
Wakatoliki walikuwa na makanisa huko nje kabisa katika mji wa Madina huko mbele huko na jirani na Yemen huko. Sio Maka. Yaani Maka ni sehemu ambapo kama walikuwepo Wakristo ni wale Wakristo ambao walikuwepo tu. Si Ukristo uliopangiliwa vizuri, labda kuna makanisa, kuna vigango, kuna cathedral, haukuwepo Ukristo huo. Sasa huyu Muhammad tangia akiwa mdogo tayari ana mambo makubwa hivi, yamejulikana vipi? Kwa hiyo niseme hilo ni jambo la kimsingi. Kwa hiyo tunasema kwamba hawa watu kusema kwamba Muhammad ametengenezwa na Wakatoliki si kweli. Nimetoa aya ya kwanza, lakini aya ya pili nilikuwa nataka nimuonyeshe bwana yangu, ndugu yangu mwinjilisti Massawe kwamba kuwepo kwa taifa la Israeli ni jambo kubwa sana katika ulimwengu huu. Kwa sababu kwanza ieleweke wazi, Wayahudi wenyewe wamepata shida sana, kama nilivyotoa historia yao. Mwaka 700 wamepigwa. Mwaka 586 wamepigwa, mwaka 361 wamepigwa. Waroma pia wamewapiga. Lakini Yesu alitabiri. Yesu alitabiri juu ya hawa watu kwamba watateseka mpaka wakati wa mataifa ufike. Wakati wa mataifa ni wakati gani? Hebu nisome katika Luka 21 mstari wa 20 mpaka 24.
Luka 21.
Kwa hiyo utakapofika wakati wa mataifa sasa, Myahudi anakuja kutawala.
24
Sio Mroma tena na Mkatoliki aje kutawala tena, biashara hiyo tena imeshakwisha. Luka 21 anzia mstari wa 20.
Mstari wa 20 anasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, basi jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Kwa hiyo kuna wakati Israeli itazingirwa na ishazingirwa wakati wa General Tito, lakini unabii huenda ukajirudia tena, maana Wayahudi wana ahadi ya Mungu. Kila wakimkosea Mungu mtu huleta watu wa kuwapiga. Ili kuwarejesha katika msingi wa maandiko na msingi wa unabii. Mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa, endelea.
Na majeshi, basi jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Yudea na wakimbilie milimani, na walio katikati yao wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiuingie, kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa dhiki ya Israeli, kwamba Wayahudi watakuwa na dhiki sana, watapata shida sana Wayahudi. Nataka usome mpaka ya 24.
Sawa, mstari wa 24 anasema, wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hadi majira ya mataifa yatakapotimia.
Kwa hiyo baada ya Wayahudi kupata shida hiyo, wakati wa Jenerali Tito, wakati wa Waroma, walipigwa wakahamishwa katika mataifa yote, hawakuwa na nchi wale watu. Kwa hiyo walitawaliwa huko mpaka mwaka 1948 wanarejeshwa pale. Yesu anasema Israeli itakanyagwa na jeshi mpaka wakati wa mataifa watakapotimia. Unajua kwamba baada ya Roma kuvunjika, wakati wa Omar, Waislamu ndio waliingia Yerusalemu wakateka. Wakiwa na jeshi. Wakatawala mpaka mwaka 1922 ndio Waislamu wanashindwa na Waingereza. Waingereza nao wanatawala hapo kwa muda mchache tu, kama miaka 20 na kitu. Waingereza wanaondoka, wanawakabidhi Waisraeli nchi. Mwaka 1948 inaundwa State of Israel. Limeundwa na nani? Na Umoja wa Mataifa. Si ndio maneno ya Yesu anayosema?
Ndio.
Kwamba watapakanyaga patakatifu mpaka wakati wa mataifa watakapokamilika. Kwa hiyo wakati wa mataifa uliisha, Ottoman ikawa imeshindwa pale, akaja Mwingereza akakaa muda mchache akashindwa. Umoja wa Mataifa sasa ukaja kuisimika dola ya Israeli mwezi wa 5 mwaka 1948, dola ya Israeli inaundwa. Lakini wakati dola hii inaundwa, si kwamba Wayahudi walikuwa wamekaa kizembezembe, walikuwa wamejipanga muda mrefu, walitawaliwa maeneo mengi ya Ulaya. Na kuna kitabu hapa ambacho kimeandikwa na taasisi ya Ford Foundation.
Ndio.
Hichi kitabu ukisoma katika ukurasa wake wa kwanza mpaka wa pili mpaka wa tano hapa, Kitabu kinaitwa Myahudi wa Kimataifa.
kinaitwaje?
Kuna kopi ya Kiarabu na kopi ya Kiingereza. Atakayehitaji kopi naweza labda nikamtafutia mtu, au kama mtu anataka naweza nikamtolea kopi hichi nilicho nacho, lakini kama nitapata vingine naweza nikampatia. Aliandika anaitwa Henry Ford wa kwanza, huyu hapa.
Ambaye yeye ndio muasisi wa Ford Foundation ambaye anagombana na serikali zetu za Afrika Mashariki.
Ndio.
Huyu bwana alikuwa ni Mwingereza.
Okay.
Lakini alihamia kule Uyahudi na Marekani. Huyu ni Anglo-Saxon, sio Myahudi huyu. Lakini sasa huyu alipokuwa kule Marekani ndio mgunduzi wa magari ya Ford huyu bwana.
Okay.
Sasa akawa anaeleza mambo anayoyaona kuhusu Wayahudi.
Okay.
Sasa hawa Wayahudi wa Marekani, Sheikh, ni mambo ambayo watu hawaelewi mambo mengi. Walikwenda Marekani wakati wa Christopher Columbus.
Okay.
Christopher Columbus ni nani? Ni yule ambaye alikwenda West Indies, ambaye aligundua Marekani mwaka 1400. Sasa huyu bwana wakati anakwenda Marekani mwaka 1492 aliondoka magharibi mwa njia ya bahari akiwa amechukua kundi la Wayahudi, yani watu wake wote waliomzunguka kwa walikuwa ni Wayahudi watupu.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Na huyu bwana kuna wakati ile meli pia ya Wayahudi, wafanyabiashara wa Kiyahudi.
Okay.
Na Ford anasema katika kitabu hichi kuna wakati Christopher Columbus alizingua akamweka kwenye gereza la meli wakamfunga kwa sababu hakuwa na maamuzi.
Okay.
Na hii ilitokea, kwa nini imetokea hii? Usahau kwamba ni baada ya kuangushwa kwa dola ya Spain
Okay.
ya Kiislamu ya Andalusi mwaka 1490 1492, ndio kipindi hicho, miaka miwili tu dola ya Kiislamu imeangushwa na Malkia Isabela na Mfalme Ferdinand wa Spain. Waislamu ndio wameshindwa muda mchache. Kumbuka kwamba baada ya Waislamu kushindwa, Wayahudi nao walitimuliwa na Waislamu. Walionekana wote ni na Waislamu pipa pipa na mfuniko.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi wakatimuliwa Spain.
Manake Wayahudi na Waislamu walikuwa wanaishi pamoja au tuseme na Waarabu.
Walikuwa wanaishi pamoja, wanashirikiana. Kwani hata ugomvi wa sasa hivi si ugomvi wa Wayahudi na Waislamu, ni Wazayuni.
Okay.
Kwa hiyo sasa huu Ujesuiti anayosema yeye huyu jamaa, huyu ndugu yangu, Ujesuiti ni kama Freemason. Freemason ni taasisi ambayo imeanzishwa zamani sana, wala si na mtu mmoja. Lakini taasisi ilianzia Misri ya zamani, na ndio maana alama ya Freemason ni pyramid.
Okay.
Piramidi ambayo juu ina jicho moja. Ile piramidi juu ina jicho. Kwenye dola moja Marekani ameweka hii alama. Kuna piramidi ni ile jumba lenye pembe tatu ambalo linamwakilisha mungu wa Kimisri. Horus, Isis na kuna mungu Horus, kuna mungu Isis na mungu nani, wako watatu pale wale wa mungu wa Kimisri. Alafu juu kuna jicho. Jicho hili la nani? Ndio Waislamu wanasema la huyu mpinga Kristo ambaye anaitwa Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja.
Okay.
Kwa hiyo itikadi hii ilianzia Misri ya zamani. Sasa Waisraeli walikaa Misri muda mrefu. Kwa hiyo haya maarifa ya siri na taasisi za siri za kipagani za Misri walizipata. Na ndio maana bendera ya Israeli ni piramidi mbili. Piramidi moja imesimamishwa, moja imelazwa. Kwa hiyo ni Star of David ina pembe sita. Kwamba wao waliingia Misri Wayahudi, lakini walipotoka hawakutoka mikono mitupu. Kuna baadhi ya siri walitoka nazo.
Okay.
Wakaja. Kwa hiyo hata wakati wanajenga hekalu la mwanzo, wakati wa Nabii Suleimani, kuna vitu, kuna dokumenti zingine ambazo hizi zilikuwa ni siri. Na hizi dokumenti walikuwa wanazijua baadhi ya makuhani waliosoma, sio Wayahudi mbugira mbugira.
Okay.
Na ndio maana kwenye vita vya msalaba baina ya Waislamu na Wakristo mpaka kwenye karne ya 11 jeshi kubwa lilikuwa linatoka Ufaransa na Uingereza na Ujerumani, na hao wote ni watu wa magharibi, na walikuwa wanakuja mpaka Konstantinopo kwa Byzantine, wanashirikiana wote kuja kuwapiga Waislamu, ndio walikuwa adui yao.
Okay.
Sasa ukisema eti hao Wakristo wa mashariki ndio walikuwa wanashirikiana na Waislamu, lakini wale wa magharibi walikuwa wanatumia Waislamu kuwadhibiti Byzantine. Hapana. Katika swala la Ukristo, kuamini kwamba Yerusalemu ni mji wa Yesu, Wakristo wote wanakubaliana kwamba ni mji mtakatifu ambao mwokozi wao aliishi pale. Kweli lilipokuja swala la vita vya msalaba, Crusade au Haribu Swalib, baina ya Wakristo na Uislamu, wazungu wote walishirikiana. Na ndio maana tunaona hata mfalme wa Uingereza Charles yule sio wa kwanza alishiriki na alikuwa anaendesha majeshi. Wakati fulani Wafaransa walikuwa wanaendesha majeshi. Sasa kuna kipindi ambacho baada ya utawala wa Omar kutawala Jerusalem kwa muda mrefu, Waislamu walikaa pale muda mrefu sana. Kufikia karne ya 11 sasa Wakristo wakaanzisha vita chini ya amri ya Papa kuikomboa Jerusalem. Wakaja wakawapiga Waislamu, wakakaa pale Jerusalem zaidi ya miaka 200. Jerusalem ikawa inatawaliwa na Wakristo. Sasa kuna vitu ambavyo walikuwa wanafanya ili jeshi la msalaba. Walipokuwa pale Israeli wakawa wanachimbua ndani ya ule msikiti wa Aqsa. Kumbe zamani Wayahudi walikuwa wanachukua yale makaratasi ya siri, wanatia kwenye mitungi ya shaba, wanafukua. Ndio swala ambalo niliuliza wewe kwamba kuna baadhi ya watu baadaye wakawa wanaamini kwamba Yesu hakufa msalabani.
Ndio.
Wengi walikuwa wanaamini hivi ni askari wa msalaba wa Crusade, ambao walipokuwa wanafukua katika msikiti wa Jerusalem walikuta nyaraka zingine na vitabu vingine mlizipata mle ambavyo vinasema Yesu hakufa. Lakini sio hivyo tu, walipata nyaraka zingine ambazo zilikuwa zinazungumzia Freemason. Na hawa watu walikuwa wanaishi pale, wakawa ni askari Wakristo dunia nzima. Wakija kufanya hija Jerusalem wanapokelewa na hawa askari wa msalaba ambao ni Crusaders.
Okay.
Kwa nao wakawa wanajiita Knight Templars, kwamba walinzi wa hekalu. Kwa hiyo walipata hizi document. Sasa hawa mabwana walivyo baada ya vita vingi kwenye karne ya 11 wakati wa Salahudini al-Ayubi, au huyu wazungu wanamuita Saladin, Waislamu wakawashinda wazungu. Alikuwa ni mtawala wa Misri.
Okay.
Aliunda jeshi, akafanya hamasa kwa vijana wa Kiislamu kupitia shughuli za maulidi na shughuli za dhikiri. Wakapigana vita. Vita yao ilikuwa ni kubwa sana. Vita hii iliendeshwa na mfalme wa Uingereza anaitwa Charles wa Uingereza, ambayo wazungu walikuwa wanamuita Simba.
Okay.
Lakini Waislamu walikuwa wanamuita Kalbul Aswad, yani mbwa mweusi. Ni lugha ya kumdharau. Walipigana kipindi hicho, Waislamu walikuwa ni advanced katika ulimwengu. Iwe teknolojia, iwe katika masomo, Waislamu walikuwa mbali sana. Kwa sababu kanisa Katoliki miongoni mwa makosa lililofanya ni kwamba lilikataa sayansi kwa sehemu kubwa sana.
Kweli.
Na kuna baadhi ya vitu vingine, kwa mfano dunia ilikuwa ni swala la mviringo, Waislamu tayari walikuwa wana itikadi hizo. Na kule Spain kule Waislamu walishafundisha masomo hayo. Ni jambo la kusisimua kwamba hata huko Spain wakati wa Andalusi, wakati Waislamu wanatawala Spain, ilikuwa lazima mzungu asome Kiarabu ili aonekane msomi. Unalijua wewe hilo?
Hapana.
Wakati wa dola Spain, ili uonekane wewe msomi lazima usome lugha ya Kiarabu, ilikuwa lugha ya kisomi duniani na lugha ya Kilatini.
Okay.
Na ndio maana kuna maelfu ya vitabu chungu nzima vimetafsiriwa kutoka katika lugha ya Kiarabu kwenda katika lugha ya Latini. Maneno mengi tu, hata neno kemia ni maneno ya Kiarabu. Yako maneno mengi tu katika mambo ya daktari, mambo ya uinjinia, mambo chungu mzima ambayo yalikuwa yameanzishwa kule. Sasa ndani ya Spain kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalitokea mle. Baada ya kuvunjika dola hii, Wayahudi nao walitimuliwa. Walionekana wao ndio Waislamu ni pipa na mfuniko, ndio wale wale wakafukuzwa. Ndio Wayahudi sasa wakakimbilia, wakaona nchi ya kukimbilia ni Amerika.
Okay.
Kwa hiyo wakati wa Christopher Columbus, Wayahudi wanafanya ujasusi wa kidola. Wanahama Ulaya sasa, ambapo hawana hali nzuri ya dini. Huku papa anatawala ni udikteta tu. Ukisema dunia mviringo unachinjwa, ukisema papa alikuwa anaamini dunia ni duara.
Okay.
Na kipindi hicho ndio kipindi ambacho kanisa Katoliki lilianzisha mahakama za kuwahukumu wazushi. Watu ambao wamezua vitu bidaa. Kwa hiyo kuonekana umezua kitu ambacho ni nyuma ya imani ya kanisa, unahukumiwa kifo.
Okay.
Kilikuwa ni kipindi cha giza, ndio maana kinaitwa Dark Ages. Kwa hiyo kipindi cha giza hichi ambapo hata mafundisho ya sayansi yalikandamizwa, watu walihitaji nchi nyingine. Ndio Wayahudi wanahama sasa wakati wa Christopher Columbus, wanakwenda chini ya huyu Crown Prince, wanahama sasa, wanatoka kwenda katika nchi mpya ya Marekani.
Okay.
Na miongoni mwa hao waliohama katika Wayahudi hao, idadi yao wapo wengi hapa, nitakusomea. Wanasema kwamba Wayahudi walikuwepo marmasi watatu Wayahudi wa siri,
Okay.
majasusi hawa ambao walikuwa na ushawishi mkubwa kwenye mahakama ya Hispania. Yaani Wayahudi bwana wana bahati moja, wakiwa katika nchi yoyote ni wepesi sana, wana akili nyingi, kwa hiyo hata serikali huweka karibu.
Okay.
Kwa hata ile mahakama ya Spain wale majaji wakubwa walikuwa ni wao, wafanya biashara wakubwa wao, bahati hiyo wanayo. Na alikuwa mfanyabiashara wa Valencia.
Na mkulima wa kodi ya mfalme Myahudi anaitwa Gabriel Sanchez. Yaani masuala yote ya kodi ya Spain, TRA ya kule, alikuwa ni Myahudi anaitwa Daniel Sanchez katika ufalme wa Spain. Lakini vile vile kuna mtu alikuwa anaitwa msimamizi mkuu wa nyumba ya mfalme Myahudi anaitwa Juan Gabero alikuwa anaitwa huyo, alikuwa ni msimamizi katika masuala ya nyumba ya mfalme Myahudi huyo. Wote hawa walikuwa waliposikia habari ya nchi mpya ambayo imegunduliwa huko, unaona bwana, wanasema kwamba yule malikia alivua mikufu yake ya dhahabu iuzwe ili kugharimia ile safari.
Okay.
Lakini ndani ya msafara huu washirika wa Columbus katika safari kama Wayahudi watano. Wa kwanza Luis de Torres, Myahudi ambaye alikuwa ni mkalimani vile vile.
Okay.
Yaani mtaalamu wa lugha nyingi huyo. Wakati Christopher Columbus anakwenda kule amekwama katika lugha ya mwamba na tafsiri, alikuwa ni genius. Alikuwa ndio mkalimani wake. Kuna mtu mwingine anaitwa Mario, daktari na mpasuaji.
Okay.
Daktari bingwa Myahudi amepatana na Christopher Columbus. Mwingine alikuwa anaitwa Alonso de Lalete. Gabriel Sanchez alikuwepo, Luis de Torres mtu wa kwanza kugundua matumizi ya tumbaku. Yaani hii sigara mnazovuta leo mgunduzi wake ni Myahudi ambaye anaitwa Luis de Torres, mtu wa kwanza kugundua matumizi ya tumbaku, na alikuwa baadaye akahamia Cuba.
Okay.
Na huko Cuba akawa na mfanyabiashara mkubwa sana wa tumbaku mpaka leo.
Okay.
Sasa ukizungumzia Wayahudi jinsi walivyo leo, ile ya Marekani wamekamata wao kibiashara.
Okay.
Ulaya leo imekamatwa kibiashara. Labda nikupe siri moja uelewe ndugu simulizi. Dhahabu yote duniani unaiona inauzwa leo duniani, iwe mgodi wa Williamson kule Mwadui Shinyanga, dhahabu yote ya Barrick inayochimbwa kule kwa ndugu zangu wa Kuria kule, dhahabu yote ya Kongo ukiuza kwenye soko la kimataifa, mnunuzi wa mwisho anakuwa ni Myahudi.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Naelewa.
Ukiuza alimasi yoyote duniani, ule mnunuzi wa mwisho utamkuta ni Myahudi yuko pale, ndio mnunuzi wa mwisho.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo biashara zote kubwa kubwa, vyombo vya habari vyote duniani unavyojua, CNN, sijui ABC, New York Times, sijui Washington Post, vyote ukifuatilia ni vya kwao.
Okay.
Hawa watu ndugu yangu ni watu ambao ni wachache. Hivi ninavyokuambia Marekani hata 2% hawafiki. Lakini unaambiwa 75% ya uchumi wa mji wa New York City uko kwenye mikono yao. Matajiri wote unaona duniani wanaomiliki Facebook, sijui wale wanaomiliki lile nani, ukiingia kwenye mtandao kuna ile wanahitaji ile sijui ile kama Google inatoa watu, ukisearch kule unapata taarifa nyingi sana.
Okay, AI au ChatGPT.
Acha hiyo ile zamani inaitwaje, nitaikumbuka jina.
Okay.
Wao ndio wamiliki. Kwa hiyo mitandao mingi Google wao. Na ndio maana hata Wairani wenyewe wamekimbia kutumia mitandao hiyo kwa sababu yoyote inamilikiwa na hao watu.
Okay.
Kwa hiyo hii Marekani yenyewe leo ambao watu wanaisifia Marekani kwamba ni taifa kubwa, Marekani iko chini ya hao watu. Na mimi nikwambie, kama Wayahudi wanataka vita itokee baina ya Irani na Marekani, vita itatokea.
Okay.
Kwa sababu wao ndio wanaicontrol Marekani. Kwa hiyo hata kama Marekani leo kuna maandamano wale mbugira mbugira ambao hawajui kinachoendelea, lakini kulingana na uwezo wa hawa watu, Shekhe, Wayahudi ni watu hatari sana. Sasa labda kwanza nikusomee kitu kimoja.
Ndio.
Pamoja na kwamba wana mali zote hizi katika ulimwengu, lakini Qurani ilitabiri juu ya ushindi wa hawa watu.
Okay.
Pamoja na kwamba walipigwa kuanzia mwaka wa 700, wakaja wakapigwa mwaka 586, wakaja wakapigwa wakati wa Wagiriki mwaka 331, wakapigwa wakati wa Roma, lakini Qurani ilieleza utabiri juu ya ushindi wa Wayahudi katika ulimwengu huu. Nisomee katika msahafu wa Farsi, itakuwa ni vizuri. Soma sura ya 17 anzia mstari wa 4.
Sura 10.
Surati Bani Israili.
Okay.
Sura ambayo inawazungumzia Wayahudi hiyo, Surati Bani Israili Anzia sura ya 17, anzia mstari wa 4 mpaka wa 6.
Okay.
Juu ya utabiri wa Qur'ani juu ya hawa Wayahudi ulimwenguni.
Anasema, na tukawafunulia Bani Israeli katika hicho kitabu chao kuwa bila shaka nyinyi mtafanya uharibifu katika nchi mara mbili, na kwa yakini mtatakabari kutakabari kukubwa.
Naam. Mungu aliwafunulia katika Taurati kwamba watafanya uharibifu mara mbili. Uharibifu wenyewe unajulikana wazi kwamba ni kuvunjwa kwa hekalu la takatifu la Mungu. Lilivunjwa wakati wa Nebukadnezar, likavunjwa wakati wa Roma. Ndio uharibifu mara mbili ambao Qur'ani inauzungumza. Endelea na hiyo aya.
Basi itakapofika ahadi ya kulipwa kwa ajili ya uharibifu wa kwanza wa hiyo miharibifu miwili, tutakuleteeni watu wetu wenye mapigano makali, nao wataingia mijini mwenu kila upande, na hii itakuwa ni ahadi itakayotimizwa. Tutakuadhibuni na maadamu mtafanya fisadi.
Kwa hiyo kila watakapofanya fujo na ufisadi, Shekhe Mungu ataleta tu kuadhibu au kuadhibu. Lakini tumalizie aya ya 6 inasemaje?
Kisha tutakurudishieni nguvu zenu juu yao hao waliokushindeni, na tukuongezeeni mali na watoto, na tutakufanyeni wenye kundi kubwa kuliko wao.
Umesikia utabiri wa Qur'ani?
Okay.
Kisha tutakurudishieni nguvu zenu na kuwashinda hao waliokuteseni. Kwa hiyo kwa mujibu wa utabiri huu ni kwamba wazungu watashindwa na Mayahudi.
Okay.
Kwa mujibu wa Qur'ani, utabiri huu kwamba Myahudi atashinda. Kwa sababu wazungu waliwatesa wakati wa mwaka 70 AD, wakaja kuwapiga mwaka 164. Waislamu hawakupigana na Mayahudi.
Okay.
Waislamu walipofika Yerusalemu tayari Myahudi kashatimuliwa. Kwa hiyo utabiri unaonyesha kwamba Myahudi atamshinda mzungu. Mungu atamrudishia nguvu na vitu viwili, mali. Watakuwa na mali nyingi na watakuwa na sapota dunia nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mayahudi wana ushawishi katika ulimwengu. Hivi ninavyoongea hivi sasa mpaka Uingereza kwenyewe, Ujerumani. Kwanza wewe jiulize, Israeli wanaua wanawake na watoto, wanashambulia kila siku, lakini bado wanauzwa silaha na nchi za Ulaya. Huo ni jambo la ajabu hilo.
Kweli.
Papa ameongea mara ngapi kuhusu vita vya Gaza kwamba visimame?
Ameongea nini?
Ana uwezo?
Hapana.
Papa, kwanza Papa hana nguvu. Mimi namshangaa ndugu yangu Massawe anazungumzia kuhusu Papa. Kwanza ieleweke vizuri, kimataifa sasa hivi Katoliki hawana nguvu hizo wanazosema wao nani wakina Jeff Massawe na wenzake.
Okay.
Nikupe mifano iliyo wazi.
Ndiyo.
Taifa la kwanza linaloongoza duniani kwa nguvu ni taifa gani?
Marekani.
Ni taifa la kilokole la Wazayuni wa Kikristo walokole, ambao ndio superpower ya kwanza duniani.
Okay. Sasa.
Taifa la pili China, mabudha wapagani.
Okay.
Taifa la tatu lenye nguvu duniani Japani, mabudha na mashinto.
Okay. Hivi sio Urusi?
Kiuchumi yani nazungumza.
Okay, sawa.
Lakini hata kuzungumzia Warusi ni Orthodox.
Okay.
Sio Wakatoliki. Aya, taifa linalofuata labda ni Uingereza na Ujerumani kwa nguvu za kiuchumi na kijeshi. Ufaransa namba 6 duniani ambao ni Wakatoliki. Sasa Mfaransa ana nguvu gani ya kuwashinda Wamarekani na Wachina? Hata Muhindi kamzidi Mfaransa sasa hivi kwa uchumi, kwa kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo Mkatoliki anayo nguvu kwa maana mtaji wa watu. Vatican inamiliki watu. Lakini dunia haitawaliwi na wingi. Ndio maana hata Waislamu waliteka dunia wakiwa wachache. Kwa wakati dola ya Kiislamu inateka nchi zote za mashariki za Wakristo, Waislamu walikuwa wengi, hawakuwa wengi. Ni askari 30,000 tu.
Okay.
Wa jeshi la Kiislamu wakati wa Omar walikwenda mpaka Yerusalemu wakateka. Wakawazidi Byzantine ambayo ilikuwa na askari zaidi ya 600,000. Waislamu wakiwa na jeshi la askari 30,000 wakiwa na kina Saad bin Waqas, Khalid bin Walid na kina chini ya usimamizi wa Omar, 30,000 tu wameteka robo tatu ya ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu haupimwi kwa wingi wa kundi kubwa la watu. Leo Waislamu wako karibia bilioni 2 duniani. Tuna nguvu gani? Si tunaburuzwa tu.
Sawa.
Leo Wayahudi wako milioni 24 duniani, wanawapiga Palestina, Waislamu bilioni 2 wamekaa kimya, hawana cha kutetea chochote. Kwa hiyo wingi wa ulimwengu haupimwi kwa idadi, unapimwa kwa mipango. Sasa Wayahudi wao ni watu wenye mipango.
Okay.
Na hapa nizungumzie juu ya taasisi ya Jesuit.
Ndio.
Ukisoma katika Hichi kitabu ambacho kinazungumzia Wayahudi. Wayahudi wana kitu kinaitwa protocol.
Ndio.
Protocol ni mipango ambayo ishapangwa inatakiwa itekelezwe ya Kiyahudi. Na miongoni mwa mipango hiyo ni kuunda Greater Israel. Miongoni mwa protocol inasema hivi: watu wa mataifa tunaitwa magoyim na Wayahudi. Unajua magoyim maana yake nini?
Hapana.
Mtu wa mataifa maana yake ndio ile lugha walokole wanaitumia kusema watu wa mataifa, ni lugha ya Kiyahudi ile.
Okay.
Sio, umeelewa eh?
Oh, sawa.
Magoyim maana yake ni watu wa mataifa mengine ambao si Wayahudi. Hawa hawana haki yote duniani. Katika vitabu vingine Wayahudi wanasema hata mtoto wa Kigoyim asiyekuwa Myahudi hata miaka mitatu anaweza akabakwa tu na akaingiliwa na hakuna dhambi yoyote. Vipo vitabu hivyo vya Kiyahudi vinazungumza hivyo.
Okay.
Kwa hiyo Wayahudi hutuchukulia sisi kana kwamba sio binadamu kamili, kwamba ni watu ambao tuna maumbile ya kibinadamu, lakini Mungu ametufanya hivi ili tuweze kuwasaidia tu wao kuweza kuishi vizuri na kutawala. Na ndio maana kuna baadhi ya siri nyingi hazisemwi. Hata Wayahudi Ujerumani, Hitler alikataa, aliwapiga kwa sababu wao ndio walikuwa madanguro wanaanzisha wao.
Okay.
Biashara za umalaya, hawajali kuhusu kutafuta pesa. Yaani Wayahudi kama Wachaga, biashara ya baa, kitimoto, hawajali biashara yoyote ili mradi wapate hela. Ndio Wayahudi wanafanya hivyo.
Okay.
Kwa hiyo hata kule Ujerumani walianza biashara za madanguro. Biashara hii sijui human trafficking, kuchukua watoto kwenda kuwauza kule. Wayahudi wanafanya biashara yote. Biashara ya Miss Tanzania hii mnaiona wao ndio wameanzisha.
Okay.
Biashara ya betting ni wao. Yule Myahudi anaitwa Maxwell ndio ameanzisha hiyo. Ameanzisha betting na akaanzisha biashara ya Miss Dunia, Miss Ulimwengu. Yeye ndio kaanzisha.
Miss Universe.
Ni wao. Biashara za makamari, mipango yote ya riba wao ndio waanzilishi.
Okay.
Wafanyakazi wote wa Benki ya Dunia IMF asilimia 85 ni wao.
Sawa sawa.
Ndio wanafanya michezo yote ya pesa duniani.
Wanaiamini sana hela.
Shekhe, hata wakati Uingereza amepigana vita akafilisika, Wayahudi ndio walimsaidia. Umesoma historia ile vita ya miaka 100 baina ya Wafaransa na Waingereza?
Kidogo.
Walipigana miaka 100.
Ndio.
Waingereza wakafilisika, Wayahudi ndio waliopa pesa. Sasa turejee kule alafu nimalizie mada.
Sawa.
Wale askari wa msalaba baada ya kushindwa na Waislamu walirudi Ulaya, hasa Ufaransa.
Ndio.
Waliporudi Ufaransa wakaja na itikadi mpya ya kusema kwamba Yesu hakufa msalabani.
Okay.
Sijui umeelewa vizuri. Yule mfalme wa Ufaransa ambaye ni Mkatoliki akawapiga, akawatimu, ndio wakaenda Scotland. Walivyoenda Scotland kule wakaanzisha sasa hiyo Freemason ambayo ilikuwepo tangia muda mrefu, lakini kwa ushirikiano na Mayahudi ambao walikuwepo kule ndio wakawa wadhamini wakaianzisha hiyo Freemason. Kwa hiyo Freemason ya sasa hivi haina hati miliki ya mtu mmoja. Imeanza Misri kule kwenye mapiramidi, walianza Waafrika watu weusi, ikapokelewa na Wayahudi, baadaye wazungu wakaja wakapokea. Lakini mwisho wa siku leo iko chini ya Wayahudi. Freemason ni mtandao wao. Yaani Myahudi unaweza kuanzisha kitu, kwa mfano kwa fungua kampuni, ukawa ni bosi, Myahudi akaja akaingia na wewe mkataba, baadaye anakuua kampuni inakuwa kwake. Mfano Coca-Cola ni kampuni ya Myahudi, lakini mwanzilishi si Myahudi. Wayahudi waliingia hisa, baadaye wakanunua, sasa hivi ni kampuni yao, ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo Freemason sasa hivi wameiteka, ni ya kwao. Ndio hapa anasema kwamba katika miongoni mwa protokoli zao wanasema magoimu, ili magoimu wasione jambo jingine lolote la kujilinda katika utawala wetu ulioaminika wa pesa katika kila kitu. Yaani wanatengeneza mazingira watu wasiokuwa na Wayahudi wasiweze kujilinda. Ndio maana unasikia Iran hutakiwa kuwa na silaha za makombora masafa marefu.
Okay.
Ukiwa nao utajilinda. Hutakiwi kumiliki hivyo vitu. Hii ni protocol ya Wayahudi. Hutakiwi kuwa na nyuklia. Watu hawaelewi tu. Kwanza elewa vizuri, hata hizi nyuklia mwanzilishi Myahudi unalijua wewe kwanza?
Hapa. Sawa, niliwahi kusikia. Nilisikia tu yale mabomu yaliyopiga Japani walitengeneza Wayahudi.
Unajua mtu alitengeneza ni anaitwa Robert Einstein. Ni Myahudi.
Okay.
Ambaye alikimbia kule Ujerumani, ambaye alikuwa anafanya kazi chini ya Mossad, shirika la siri la ujasusi, akaenda Marekani ndo akatoa siri ya bomu la nyuklia. Ni Myahudi Einstein.
Okay.
Na ndio maana leo Waisraeli, na huyu bwana alivyokufa, nyaraka zake zote alisema zipelekwe Israeli kwenye Hebrew University. Sasa leo utaambiwa Wayahudi wasimiliki nyuklia, wakati yule aliyegundua bomu la nyuklia ni Myahudi mwenzao. Wao wanayo nyuklia. Wanayo.
Sasa.
Lakini hawataki mtu mwingine amiliki. Hiyo Marekani leo iko chini yao.
Na ndio maana wakatengeneza walokole wa Kizayuni hao wale watengeneza. Sasa wanakwambia lazima watengeneze mazingira kama mageyumi wasiweze kujilinda. Protocol inaelezea tena kuwa wamelelewa katika uchanganuzi na uchunguzi makini, yani ni watu makini Mayahudi. Mtoto akienda shule, akitoka shule kwenye sinagogi. Afundishwe mambo ya kijingajinga mtoto wa Kiyahudi. Kwa hiyo wamefundishwa ni watu machambuzi makini kwa uangalifu na kufanya hesabu kwa uzuri kwenye ustadi huu. Anasema kwenye ustadi huu hawana mpinzani. Hata utengenezaji wa mikakati na amali za kisiasa na umoja hatuna mpinzani, yani hawana mwenza wanasema. Anasema kuhusu mambo haya ni Wajesuiti peke yao ndio wanaweza wakawa washindani wao. Wanaweza kufananishwa na sisi, lakini tumefanya hila ya kuwafedhehesha katika macho ya uoni wa umma usiofikiria kwamba hiki ni chama kisichofaa. Kwa hiyo Myahudi ameanza propaganda. Jesuit leo inaonekana ni chama ambacho hakifai kwa propaganda ya Myahudi.
Sawa sawa.
Lakini hapo sisi wenyewe kwa wakati wote tumekiweka chama chetu cha siri kivulini, Freemason, ambayo hii ndio ilifanya kazi kubwa ya kuvunja Ottoman. Na labda nimalizie kwenye kipengele kimoja kwamba kwa sababu ya muda tunakwenda katika muda, hata sababu ya Waislamu kuwashinda Wakristo wa Mashariki, sababu kubwa pia walichangia Wakristo wa Magharibi wa Latini au wafuasi wa Papa, kwa sababu katika vita hivi mwaka 1204 Wakristo wa Mashariki Byzantine walienda kuomba msaada kwa watu wa Kristo wa Latini kuja kuwapiga Waislamu. Sasa lile jeshi lilivyotoka kule kuja kupigana na hawa Waturuki hawakufikia malengo yao, kukawa na madeni makubwa sana. Yule mtawala ambaye anaitwa Alfonso yule wa Constantinople, maana alifukuzwa pale, akawaahidi wale askari wengine wamsaidie, atakuja kuwalipa gharama. Hawakulipa gharama zake. Kwa hiyo wale askari wa Crusade ambao walipigana vita na Waislamu wakashindwa, wakavamia mji wa Constantinople, wakapora madhahabu kwenye makanisa, wakapora mali nyingi sana kwenye makanisa na kwenye serikali, wakabaka wanawake wengi sana. Mpaka watu ambao walikuwa ni Wakristo wa Byzantine wakasema bora utawala wa Kiislamu kuliko utawala huu wa nani wa Crusade wa Kristo wenzetu kutoka magharibi ambao wamekuja kutusaidia hapa. Na ndio sababu iliyopelekea Waislamu kushinda na kuteka Constantinople mwaka 1453 wakati wa mtawala ambaye anaitwa Mehmeti wa pili, ambaye huyu Mehmeti ni mtawala wa Kituruki, ambaye Mehmeti ni Kituruki, maana yake Muhammad. Waturuki neno Muhammad wanasema Mehmeti. Na huyu kuitwa Mehmeti, Mtume alitabiri kwamba Uturuki itatekwa na Waislamu na atakayeteka atakuwa na jina kama la kwangu Muhammad. Kwa hiyo kamanda anaitwa Mehmet wa pili alienda Constantinople akiwa na mizinga mizito, akateka, akavunja, akaangusha utawala wa Byzantine. Waislamu wakaanza kutawala upande wa mashariki na upande wa magharibi ukawa umedhoofika, lakini haukuvunjika. Walijipanga na nguvu zao, lakini bado Uislamu uliendelea kuwa imara mpaka karne ya 20 ndio Waislamu ukawa wamepoteza nguvu. Kimsingi niseme kwa leo nisimamia hapa na hii mada sijaimaliza. Kama kutoka kuna majibu nitaendelea kutoa mada hii.
Sawa.
Niseme kwamba kwa kumalizia kwamba taasisi ya Jesuit ipo na ina nguvu kwa maana ya Ukatoliki, lakini si kwa maana ya kimataifa. Kimataifa ni kwamba Wayahudi wameshika bendera na Marekani iko chini yao, Uingereza iko chini yao, Ujerumani iko chini yao, na mpango mkubwa duniani sio mpango wa Papa. Kuna kitu kinaitwa Greater Israel. Ndio mpango ambao unaundwa chini ya Mazayuni, chini ya Wakristo ambao ni Mazayuni walioko Marekani na Wayahudi wenyewe kuja kutawala ulimwengu. Papa atakuwa mshirika tu kama atakuwa mshirika, lakini kusema eti papa eti ndio atakuja kutawala, eti papa ndio ameunda sijui anavyosema ndugu yangu sijui hizo taasisi za nani, na amejichanganya ndio sasa sema ati aliunda sijui hiyo Jesuit ni Myahudi sijui Myahudi. Sasa unakuja kule kule Mayahudi ndio wamefanya mipango yote hii kwa ajili ya kuvuruga. Kwa uchache hii mada sijaimaliza na nitaendelea nayo kipengele kingine cha kumzungumzia mpinga Kristo, lakini nitaendelezea hapo hapo katika mada hii. Lakini kulingana na muda tuseme kwamba kulingana na muda umekwenda, nitasimama hapa kwa leo inshallah biidhnillahi taala tuweze kukutana tena wakati mwingine. Lakini niseme kwamba nipo hapa katika msikiti wa Itisam na vile vile kama ninavyofanya harakati za madarasa, niwaombe ndugu zangu wale wadau wahusika Ambao wanahusika na harakati za dini waweze kutusapoti kwa njia moja au nyingine. Tuna mapungufu mengi kama nilivyosema, tunahitaji uungaji mkono wenu. Tunahitaji tiles, tunahitaji madirisha ya aluminium, tunahitaji kwa mfano Ramadhani imefika hapa. Msikiti hauna carpet. Yaani Waislamu wanasali kwenye mazingira magumu, hata carpet msikitini hakuna. Zinahitajika tupate carpet, tunahitajika mafeni na vitu vingine kama hivyo, Waislamu waweze kufanya harakati hizo. Kwa hiyo machache nitoe namba ya simu, niseme namba yangu ni 0714 82 91 91, 0714 82 91 91, na niseme kwamba wale ndugu zangu wenye kusubscribe katika chaneli yetu ya Simulizi waendelee kutusapoti katika chaneli hii ili tuendelee kupata vitu motomoto kutoka kwenu. Kwa hayo machache niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.